Unajiuliza ni kwa jinsi gani ambavyo wewe unaweza ukafanya mabadiliko au mambo makubwa kwenye hii dunia. Rafiki yangu, nina siri ambayo ningependa nikwambie, na siri hii uifahamu na itakusaidia kuweza kupiga hatua kubwa sana. Njia, siri ya wewe kuweza kufanya makubwa ni kuchukua hatua, hata kama ni kidogo, lakini kuchukua hizi hatua kwa mwendelezo. Kitu chochote, hata kama ni kikubwa kiasi gani, una lengo kubwa kiasi gani, kama utalifanyia kazi hatua kwa hatua, kama utalifanyia kazi kidogo kidogo, ni wazi kuwa hizi hatua mwisho wa siku zitageuka kutengeneza vitu vikubwa sana. Mara nyingi sana watu huwa wanaangalia mafanikio makubwa ambayo watu wameweza kuyafanikisha. Fulani ana hela, fulani ana gari zuri, fulani ana nyumba, fulani ni tajiri, fulani amejenga biashara kubwa. Huwa wanahisi hivi vitu vilijengwa na kufanikishwa ndani ya siku moja. Ukweli ni kwamba mafanikio makubwa hayajengwi ndani ya siku moja. Kuna usemi kwamba Roma haikujengwa kwa siku moja. Huu una maana yake kubwa sana, kwamba kama Roma haikujengwa kwa siku moja, ule mji haukutengenezeka ndani ya siku moja. Yaani watu hawakulala na kuamka asubuhi na kuta kwamba ule mji umekuwepo. Badala yake ni kitu. Kumbe basi, mafanikio yoyote yale makubwa ambayo unataka kuyajenga, nenda nayo hatua kwa hatua. Kitu chochote kile kikubwa unachotaka kukifanya, kifanye hatua kwa hatua. Vitu vyovyote vile vidogo vidogo ambavyo utaweza kuvifanya kwa mwendelezo na kuhakikishia, baada ya muda vitakuwa sio vidogo tena, vitakuwa vimeweza kutengeneza jambo moja kubwa. Naam, jambo moja kubwa sana. Je, siku ya leo ni kitu gani kimoja ambacho unaenda kukifanyia kazi? Kitu ambacho unaamua kwamba nitakifanyia kazi bila kurudi nyuma kamwe. Kichague hiki, kifanyie kazi hiki mpaka upate matokeo. Kifanyie kazi hiki bila ya kurudi nyuma mpaka upate matokeo unayoyataka. Kila la heri.